Na moja kati ya matukio makubwa yanayosubiriwa kwa hamu ni mashindano ya dunia ya Quran Tukufu ambayo yanafanyika tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu 2025 katika uwanja wa Benjamini Mkapa, Dar es Salaam, na mgeni rasmi akitarajiwa kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Miongo mitatu na ushee ya kushuhudia mashindano haya yakifanyika, yakikutanisha wahifadhi Quran Tukufu katika kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni, lakini pia atakuwepo Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali na wageni wengine mashuhuri kutoka ndani na nje ya nchi. Sasa katika kuzungumzia mashindano haya makubwa ya kidunia ya Quran Tukufu ambayo yanatarajiwa kufanyika siku kadhaa zijazo, tunao miongoni mwa waratibu na tutazungumza nao kuhusiana na maandalizi kuelekea katika mashindano hayo. Sheikh Ali Asaa Ali, yeye ni mkuu wa kitengo cha Dini Ibun Jaza. Karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Lakini pia tunaye hapa Hamis Tembo, yeye ni afisa habari wa mashindano yanayoandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tanzania. Hamis, karibu sana.
Asante sana, good luck.
Bwana, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa, ni jambo la kidunia linafanyika katika ardhi ya Tanzania. Na naweza kusema kwa hivi karibuni Tanzania imekuwa na bahati ya kuhost mambo makubwa ya kidunia, mambo makubwa sio tu kwa upande wa dini, lakini hata katika masuala mengine mbalimbali. Lakini tujikite katika hili. Kwanza haya ni mashindano ya namna gani? Tuanzie hapo Sheikh.
Haya ni mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu duniani. Lengo lake kuu ni kuwahamasisha Waislamu, ni kuhamasisha jamii, ni kuhamasisha vijana waweze kuwa karibu na kuisoma, kuihifadhi, kuifahamu Qur'ani tukufu pamoja na kuifanyia kazi ili jamii iweze kuishi kwa usalama zaidi. Haya ndiyo malengo makubwa ya mashindano haya pamoja na mashindano mengine yoyote. Lengo lake ni kuihamasisha na kuikumbusha jamii iweze kuifahamu na kuiishi Qur'ani tukufu ikiwa ndiyo kitabu cha mwongozo.
Na tumezoea mashindano hayo huwa yanafanyika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tunaona yanafanyika kabla ya mwezi mtukufu, licha ya kwamba inakuwa ni siku chache tu kuelekea mwezi mtukufu. Sheikh Tembo, kwa nini wakati huu?
Naam. Ya, ni kweli kama unavyosema good luck, na nianze kwa kushukuru kwamba ni furaha kuwepo hapa Morning Trumpet nyumbani, au sio bwana?
Naam. Ndio. Kabisa, tumewahi kuwa pamoja.
Kabisa, ni furaha. Kwa nini yamefanyika nje? Ipo sababu maalum kabisa. Kwa wakati mrefu ndani ya miaka hii tajwa 33 tumekuwa tukijaribu kuweza kuwaalika wenzetu kutoka katika mamlaka mbalimbali katika nchi ya Saudi Arabia ambayo tunasema ni wenzetu katika hili kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mwaka huu ndio tumepata bahati ya kupata kujibiwa kwamba mwaka huu tutapata sasa delegation maalum kutoka nchini Saudi Arabia chini ya mfalme wa Saudi Arabia, Mfalme Salman, pamoja na uongozi wa miji ile mitakatifu pale ya Maka na Madina.
Ndio.
Kwa hiyo tunafahamu nafasi zao unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutoka kwao kwenda sehemu nyingine yoyote inakuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo walivyoleta pendekezo hili na kutuuliza kama kuna uwezekano wa hili jambo kufanyika nje ya mwezi huu wa Ramadhani kwa mazoea, tukawaambia inawezekana, kwa sababu ni kuwafahamisha tu watu kwamba safari hii jambo hili litafanyika mwezi huu, na kama ulivyosema kwamba jambo hili limekuwa la bahati kubwa kufanyika nchini kwetu mara kwa mara. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla, sisemi Waislamu, Watanzania kwa ujumla wanayafahamu vizuri. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwafahamisha kwamba jambo hili linafanyika ndani ya mwezi huu wa Shaaban, na kama ulivyotangulia kusema good luck, zitakuwa ni siku chache kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo lakini lengo ni lile lile kama alivyosema Mwalimu Asa hapa kwamba kuifundisha watu waielewe, lakini si kuielewa tu na kuishi.
Yes.
Kwa sababu ndani yake tuna mafundisho mengi yanayohusiana na mazingira ya kijamii, namna ya kulinda amani ya nchi yetu, namna ya kuamiliana kwamba niishi na jirani yangu kwa kiwango gani, nitoeje misaada, jirani yangu ni nani, nikikopa nikopeje, nikitakiwa kurejesha nifanyeje. Kwa hiyo yote haya ni mafundisho ambayo yanapatikana katika Qur'ani. Kwa hiyo tunapokwenda kukiadhimisha, kukisoma na kuyahamasisha pia kuyaishi maisha hayo.
Ndio.
Lakini kwenye jibu la msingi, kwa nini yako nje ya Ramadhani, ni kwa sababu ya kupata ugeni huu maalum. Na mgeni huyu ni waziri wa masuala ya dini nchini Saudi Arabia, ambaye kwa mara ya kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati, niseme pengine kama sio Afrika, ndio atakuwa kwa mara ya kwanza anatoka nchini Saudi Arabia kufika Afrika.
Ndio.
Sasa kufika Afrika tena Tanzania, na sio peke yake, ataondoka na ugeni ule wa kifalme, wataingia hapa siku ya Alhamisi.
Ndio.
Tutaanza kuwa nao hapa na kupita katika baadhi ya ratiba ambazo tumempangia, kwa maana atapokelewa na serikali, kwa maana kupitia ubalozi wa Saudi Arabia hapa nchini Tanzania ukishirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje, kama ilivyo ugeni wa namna hiyo. Basi tutaishi naye katika kipindi ambacho
Maanake Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili siku ya tukio.
amepangiwa, ya pengine mpaka Jumanne ndio siku ambayo pengine anatarajia kurudi nchini Saudi Arabia, ambapo ndani yake kutakuwa na ratiba nyingi.
Sasa na linakuwa pia ni tukio la kitaifa kwa sababu Mheshimiwa Rais anatarajiwa kuwepo kama mgeni rasmi.
Kwa hakika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu, ndiye mgeni rasmi. Ndio mgeni rasmi ambaye atakuwa raia namba moja kuwepo pale uwanjani, akishuhudia, akishirikiana pia na Watanzania ambao watakuwa uwanjani na wale ambao watabahatika kulitazama tukio lile katika vyombo mbalimbali vya habari, ikiwa pia ni AzamTV ndio mdau namba moja wa kulibeba jambo hili maarufu.
Tumekuwa tukishuhudia mashindano kama haya hasa hasa ya kidunia, washiriki wakipewa zawadi nono. Sasa sijui kwa mwaka huu itakuwaje, Sheikh?
Washiriki na washindi kupatiwa zawadi ndio ile hamasa ambayo ndio lengo kuu la kuhamasisha vijana na jamii kuhusiana na kuielekea Qur'an.
Yeah.
Ili uweze kujua ukubwa wa zawadi zitakazoandaliwa ama zitakazotolewa, ni kudokeze tu labda pamoja na mtazamaji wetu zawadi watakazozipata wahudhuriaji, wale ambao watahudhuria katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 23, kwa maana ya Jumapili hii ambayo iko usoni kwetu.
Ndio.
Wale wa mwanzo takriban 5,000, basi kuna zawadi kemkem zimeandaliwa. Miongoni mwa zawadi hizi kuna hija, tiketi za hija 5, tiketi ya hija 5 na
Jana tumezirekebisha kidogo kwa sababu ugeni huu ni maalum wa mfalme.
ndio.
Ndio.
Na sisi tulikuwa tokea matangazo yetu ya awali tukisema kwamba ni wageni watano. Jana imetoka taarifa kupitia ubalozi wa Saudi Arabia kwamba ni wageni wanne ndio watakaopata nafasi ya hija na si namba 5 kama tulivyokuwa tukitangaza awali.
Kwa ni tiketi 4.
Na tiketi 4.
Na si za wageni,
Na
Ndio.
bali ni za wale wa Tanzania au wale watakaohudhuria, wale ambao kwa mfumo uliowekwa watapata bahati ya kuteuliwa ama kuchaguliwa kuweza kupata hii nafasi ya kwenda hija.
Ndio.
Na hija yenyewe ni ile hija ya kifalme, kwa maana ya kwamba wale watakuwa ni wageni wa serikali, ni wageni wa mfalme, na huduma zao zitakuwa ni huduma za kifalme. Kama mtu wa kawaida atakusudia kwenda hija yenye lengo ama yenye levo hiyo, basi lazima ajipange mwenyewe kwa fedha zisizopungua milioni 30 takriban. Sasa unaona kwamba ni kitu kikubwa kiasi gani. Lakini sambamba na hizi nafasi za hija, pia kuna nafasi za umra. Kuna nafasi za umra nazo pia zitatolewa kwa wale ambao watakaobahatika na watakaowahi kufika kuhudhuria na kuangalia yale mashindano ya tarehe 23.
Kwa hiyo sasa wakija kwa pamoja wengi inakuwaje, Sheikh?
Mfumo upo umeandaliwa.
Mfumo upo maalum wa kuliwezesha hilo kutokea, yani kupatikana mtu ambaye ana haki yake.
Maana kila mtu sasa atakuwa na shauku ya kuwahi kufika kwa kwanza.
Na ndio tunaolitaka hilo. Ndio tunaolitaka hilo. Kwa hiyo mfumo upo. Pamoja na hizi tiketi ambazo tumezungumza, kutakuwa na mabodaboda, kutakuwa na bajaji, kutakuwa na simu, yani kutakuwa na, sasa ukiona watazamaji, wahudhuriaji wameandaliwa vitu vya namna hii, inabidi uisafirishe sasa akili yako, wale washindi wenyewe, wale washiriki, itakuwa wameandaliwa nini?
Ndio. Ndio.
Tupaache hapa kwamba ni surprise ya siku hiyo hiyo.
Na tumeongeza na gari jana.
Allahu Akbar.
Yeah, badala ya bodaboda ziko nyingi, bodaboda hizi yani zipo nyingi, simu.
Allahu Akbar.
Kwa kuna mtu atakuja pale ataondoka na gari pale.
Yes.
Allahu Akbar.
Na huyo sio mshindi, yani huyo ni yule tu ambaye amebahatika kuhudhuria. Nafikiri ya mashindano ya kimataifa ya wanawake ambayo yalipita, ukiachia haya, nafikiri tuliona namna gani watu walijishindia, na sisi ndo tuliandaa kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania
Ndio.
BAKWATA.
BAKWATA. Kwa hiyo safari hii mfumo ni ule ule, namna gani ya kumpata mshindi.
Yeah.
Kwa hiyo jukumu la Mtanzania, yeye ni kufika tu uwanjani. Ndiyo.
Labda pengine tufahamu nchi ambazo mpaka sasa hivi zimeconfirm kushiriki, kwa maana washiriki watatoka katika nchi zipi hasa?
Vizuri. Na takriban nchi 25 duniani, tukimaanisha ndani ya mabara matano, kwa maana ya Asia, Afrika, Australia, Amerika pamoja na mabara matano takriban. Ndani yake kuna washiriki 20, nchi 25 ndizo ambazo zime confirm, ambazo tayari zipo ubaoni kwamba washiriki kutoka katika nchi hizo watakuwepo kuja kushiriki kwenye tukio hili.
Safi sana. Tunashukuru sana. Labda kumalizia labda kwa dakika moja tukaribishe pia sasa Watanzania kwa ujumla katika tukio hilo kubwa, na inakuwa sasa ni tukio la kitaifa kwa sababu linamhusisha kiongozi mkuu wa nchi, lakini pia ni matukio ambayo yamekuwa makubwa tangu ambavyo yameanza kufanyika miaka 33 iliyopita.
Naam.
Tuanze na Sheikh, tutamalizia na Tembo pale.
Asante sana. Nitumie fursa hii kukushukuru kwanza wewe mtazamaji wetu kwa kutufuatilia, lakini sambamba na haya tukuhamasishe na tukuombe sana popote ulipo, siku ya tarehe 23 Jumapili iliyo mbele yetu, mapema kabisa kuanzia saa 12 mpaka saa 7 mchana, tuwe pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuienzi, kwa ajili ya sisi wenyewe kupata baraka kutokana na Qur'ani tukufu. Na nikufahamishe ya kwamba tukio hili halitakuwa na kiingilio katika uwanja ule, bali wewe tu kujiandaa mwenyewe ukawahi, ukaja ukafaidika kwa kuisikiliza Qur'ani, tukapata thawabu chungu mzima, lakini pia tukaiombea amani ya nchi yetu pamoja na kiongozi wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi hili si la kukosa. Ikiwa Mheshimiwa Rais yeye amehakikisha kuwepo katika tukio hili, wewe Mtanzania kwa nini ubaki nyuma?
Naam.
Naam, Sheikh.
Naam, mimi good luck niseme kwamba tukio hili linakwenda, mara nyingi huwa kuna kuwa mwisho tunasema nini? Yani ndio tutaadhimisha kukisoma kitabu hiki na yale mengine ambayo yote tutayashuhudia pale uwanjani, lakini lengo ni nini? Lengo pia vile vile ni kumtaka Mwenyezi Mungu aendelee kuifanya nchi yetu hii kuwa na amani, na ndio maana ujumbe wa mwaka huu Qur'ani na amani.
Ni amani.
Na sisi ambao pengine tunamsaidia Mheshimiwa Rais, tunamsaidia Mheshimiwa Othman Ali Kaporo ambaye ndio mwenyekiti na mratibu wa majambo haya, tulikaa kwa muda mrefu kuangalia kwamba ujumbe wa mwaka huu uwe nini. Basi tukasema ujumbe huu wa mwaka huu uwe ni Qur'ani na amani, kwa sababu tunashuhudia kwa sasa bara letu la Afrika, majirani zetu wanapitia hali ngumu ambayo kimsingi sisi hatuitamani.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia sisi tunaweza kumwomba Mungu, tukamwambia hali inayoendelea katika nchi ya Kongo ikawa salama. Nafikiri na uwanja wa Mkapa ni maarufu, huwa kuna matukio mengi pale ya kidini huwa yanafanyika, ukiachia haya mashindano ya Qur'ani.
Ndio.
Wenzetu wengine huwa wanayaandaa mashindano au wanayaandaa mikutano ya kiinjili huwa inafanyika pale. Yote hii ni katika kutafuta Amani, na hakuna ambaye anaweza kaitunza amani hii isipokuwa ni sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ujumbe wa safari hii ni Qur'ani na amani. Kwa hiyo Watanzania waje kwenye uwanja ule kwa kushiriki, kusikiliza, lakini mwisho wa siku ni kwamba kutafanyika pia maombi maalum kwa ajili ya kuiombea nchi yetu na Watanzania kwa ujumla wake. Hatusemi Waislamu, Watanzania kwa ujumla wake. Kwa kila aliyekuwa na lake zito, basi Mwenyezi Mungu kupitia baraka ya siku hiyo liweze kutatuka.
Kabisa.
Good luck, na natarajia uwepo wako.
Ya kabisa kabisa. Ulivyoongea hivyo nimekumbuka juzi hapa tulikuwa na maaskofu hapa.
Ndio,
Nyie mtafanya tukio hilo tarehe 23, lakini tarehe 28 hapo hapo kuna jambo lingine la kuiombea nchi na kumwombea Mheshimiwa Rais.
kuna jambo lingine hapo hapo. Kwa hiyo matukio haya ni ya kwetu sote Watanzania. Tunapoitana kwenye matukio haya tuitike, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba na sisi ni viongozi kwenye hayo majukwaa, huwa tunakutana huko nje kuweza kuangalia kwamba safari hii jamani, nchi yetu tunakwenda wapi, nani anasema nini, tumfuate nani ili jambo fulani lisifikie hatua hii.
Yeah.
Kwa hiyo tunatumiana.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapoitana kwenye haya majambo basi huwa tunamaanisha. Nafikiri uliona hata juzi pengine ni tukio la mashindano yatakayofanyika mwezi wa Ramadhani ya mashindano ya 25 ya Sheikh Nurdin Kishki ya Al-Hikma, alikuwepo Mheshimiwa Biteko. Uliona alirevise au tuseme kwamba alikoti moja kati ya aya katika Qur'ani, yani ikawa amazing.
Ndio, ndio. Kabisa.
Sawa eh? Yote hii ikimaanisha kwamba matukio haya ni ya kwetu na kila mmoja linamhusu, na hasa pale tunapojikita kuitafuta amani ya nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu wa Tanzania, tafadhalini Jumapili wasikose, waje tushughulike kwa pamoja, ili na hizi zawadi sasa zisibakie store, tuzitoe. Kama msemaji nasema jamani, karibuni sana.
Tutakuwepo Sheikh. Na ile zawadi yangu ya kanzu kutoka Maka.
Karibu sana. Ujani kutoka unataka kutoka Imarati au Saudia?
Saudia Sheikh.
Saudia eh? Basi haina tabu. Sheikh Ali Hassan kumbushe bwana.
Ya Maka.
Unataka kanzu ya Maka au sio bwana?
Kabisa Sheikh.
Umepata, good luck.
Kaka, unajua hapa Watanzania wanakusikia kaka.
Utapata kanzu nyeupe safi.
Maana nitakuja
Kaka, dunia sio Tanzania, dunia inashuhudia.
Na zaidi ya Watanzania.
na nitakuja nitaivaa hapa, nitawaambia hii ni ile kanzu ambayo niliahidiwa na Sheikh Tembo.
Basi haina tabu. Mimi niseme kwa niaba ya Sheikh Kaporo, basi kwa niaba yake, ili mimi nalibeba na ujumbe nafikisha, na yeye najua atafanya kubwa zaidi ya hayo.
Ndio. Basi. Inshallah.
Asante sana, good luck.
Asante sana, shukran sana.
Okay.
Mimi nawatakia kila laheri kwenye maandalizi.
Asante sana.
Naam, shukran sana. Tarehe ni 23 mwezi wa pili. Sehemu ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tukio ni mashindano ya dunia ya Quran Tukufu. Tukutane tarehe 23.